Ushirikiano kati ya Simba Sports Club na Azam Media Limited umezidi kuimarika na kushika kasi kwa nguvu zaidi, na tukikumbuka kampuni ya matangazo ya Azam TV mwaka huu inatimiza miaka 10 tangu kuanzishwa kwake mwaka 2013. Sasa kampuni hiyo kwa kushirikiana na klabu ya Simba wamekuwa wakirusha matangazo mbalimbali ya televisheni ya klabu ya Simba ikiwemo mazoezi, maandalizi ya michezo mbalimbali, ligi ya mabingwa barani Afrika, interviews pamoja na mdahalo wa wagombea ambao unaendelea kwa siku ya leo. Na hata siku ya jana tuliona presi yao iliyokuwa ikizungumzia ujio wa Al Hilal ambao wanakuja kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Namungo FC pamoja na Azam. Sasa timu ya Simba leo imepokea zawadi kutoka kwa washirika. Timu ya kampuni ya Azam imepokea zawadi kutoka kwa washirika wao ambao ni Simba Sports Club, ambao ni jezi za msimu huu zikiwa zimesainiwa na wachezaji wote wa timu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Kama unavyoona pichani ni afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally akikabidhi jezi hizo kwa viongozi wa idara ya michezo na idara ya matangazo wa Azam Media Limited. Hii inatokana na kile kinachodaiwa kwamba ni ushirikiano mzuri kati ya pande zote mbili, ambapo wameamua kuingia mkataba wa kuendelea kurusha maudhui ya michezo ndani na nje ya Tanzania, ambako mashabiki, wanachama na wapenzi wa Wekundu wa Msimbazi wamekuwa wakiendelea kupata taarifa, tetesi za usajili, habari zote, michakato, katiba mpya, mdahalo, uchaguzi unaohusu wekundu hao wa Msimbazi, Simba Sport Club. Na hata Ahmed Ally mwenyewe alitokea hapo kwa wekundu kwa Azam Media akiwa kama presenter. Nikukumbushe kuendelea kusubscribe channel hii wa kwanza basi kupata taarifa, tetesi za usajili na habari zote maalum ambazo tunakuwa tukikupandishia kila siku hapa. Mwenyezi Mungu akubariki sana.